Tanzania imebarikiwa kuwa na magolikipa bora kabisa katika historia ya soka, na katika majina hayo huwezi kuliacha kutaja jina la Juma Pondamali Mensah, mwite JPM. Kocha huyo wa magolikipa wa Yanga ana jukumu kubwa la kuwanoa Beno David Kakolanya, Klaus Nkini Kindoki pamoja na Ramadhan Kabwili.
Hapana, ukipa mimi ulikuwepo tangu utotoni. Nikisema tangu utotoni, mtu nilikuwa naye kwa miaka mingi na tukaja kucheza wote pale katika Yanga Kids alikuwa Adolf Richard. Tulikuwa tuna miaka 8, miaka 9 tunakaa mtaa Simba na mtaa Amani kabla mzee hajajenga kweli. Lakini baadaye naona tulikuwa tumezidi mpaka nafika miaka 12 mpaka 13 ndio nilikuja kucheza hii Yanga Kids. Sasa nilikuwa natokea Mburahati kuja pale. Kwa hivyo hata huyu mwenzangu nimkuta, kwa hivyo alikuwa mimi enzi niko mdogo nilikuwa naitwa Juma Property. Juma Property ni jina lilikuwa la Kitwana Property. Huyu Kitwana sasa hivi alikuwa center forward, lakini nyuma alikuwa goalkeeper, alikuwa anaitwa Property. Sasa mimi kwa sababu unajua tuna tabia ya watoto kuiga jina la wakubwa waliokuwa wenye sifa. Basi nilikuwa naitwa Juma Property. Lakini baadaye nilipokuja huku kufanya majaribio katika wale watoto 50, Mungu alinisaidia. Mchujo wa mwisho kabisa walikuwa wanatakiwa makipa watano. Wale wa 10 wale ikabidi waondoke. Mimi katika watano nikawa nipo na Mungu akanijalia katika wale watano nikawa ndo nambari 1. Kwanza mkubwa kabisa alikuwa amenivutia ni kipa wa Yanga hii, alikuwa anaitwa Elias Michael. Elias Michael nadhani hata watu wazee wa Yanga wa zamani wanamjua, alikuwa anaitwa Nyoka Mweusi. Na kwa nini ndio alinivutia? Makipa wa kizamani na makipa wa sasa hivi kuna tofauti. Hata mimi nilivyokuja nilikuja kuiga staili ile ya makipa wa kizamani. Kwa sababu gani? Makipa wa zamani walikuwa zamani wanafanya diving. Siku hizi wanacheza sana timing. Diving ni pia cross ikipita kama inapita katika mbele ya 6, mtu anachomoka anaruka vile kama nyoka au anaruka kama ndege. Atakwenda atachupa na ule mpira ataukamata na ataanguka nao chini. Anapigwa makofi mengi sana. Ilikuwa zamani ndio makipa ukiweza kudive na mpira katika cross na ukishuka nao chini unafagiliwa, unapigwa makofi, wanakuona kwamba wewe mjasiri, afu wanakuona unaruka yani kama ndege vile. Sasa wao kipa yule alikuwa anamuita Nyoka Mweusi. Nadhani wale Yanga wa zamani wote wanajua kabisa Elias Michael alikuwa anaitwa Nyoka Mweusi kwa mechi za kimataifa. Washambuliaji wa timu zingine walikuwa si wakali sana kipindi mimi nacheza. Kwa sababu tu kuja kuangalia mimi wakati nakuja kwa top, mafuadi walikuwa wanachipikia chipikia kina Mogera. Mimi Mogera tu mtu mpira hajawahi kunifunga hata siku moja. Naye mwenyewe anajua hicho kitu, na hata siku akitaka mfano aujiwe, anaweza kuhojiwa hata kwa media nyingine yote. Hajawahi kunifunga. Tulipaniana mara kibao, hajanifunga. Na wakati huo ndio alikuwa forward line wa Simba. Bona, lakini mimi hajawahi kunifunga. Tumekutana Arusha, tumekutana Dar es Salaam hapa, si mechi moja, zaidi ya mechi 6. Lakini hajawahi kunifunga. Hii naongea sio tu kwa kutaka kujifagilia. Hapana, mimi nilikuwa goalkeeper pekee mwenye mbwembwe unaona katika Tanzania. Wange wako naiga tu. Sababu zamani kuna mashindano ya magokipa wenye mbwembwe Afrika Mashariki. Kuna Mahmoud Abbas kutoka Kenya, kuna Blema kutoka Sudan. Hao ndio mimi nilikuwa naona kwamba wana type zile, mimi niige. Hapa ndani kuna kipa alikuwa wa Simba alikuwa anaitwa Mambo Sasa. Alikuwa hana mbwembwe, lakini ana uwezo wa kukamata shuti kwa mkono mmoja. Huyo ndio nilikutana katika national team. Nilikuwa namuomba anifundishe utadakaje shuti mkono mmoja. Makipa sasa hivi ukiwaambia hicho kitu wataona ajabu, hawezekani. Lakini mpaka leo idea yake ile naijua kwamba shuti utakamataje. Huwezi kuinua tu mkono hivi mpira ukaja kukaa. Unaona? Ule mpira unafuatwa kule ulipo, lakini bodi inaruka inakuwa uko hewani. Ukiwa uko juu hewani unakuwa uko flexible, yani flexible. Umeona? Unaona? Kwa hiyo uko flexible, kwa hiyo ukitanguliza mkono namna hii, ukivuta mpaka kifaa hivi, mpira unakaa hapa. Katika ligi ya Tanzania kama magoli mengi nimefungwa, lakini siko na Yanga Afrika. Siko na Yanga Afrika. Niko na timu nyingine. Isha kufungwa matatu. Lakini siko na Yanga Afrika. Kuna timu moja alikuwa ndugu yake Yanga Afrika inaitwa Pan Africa.
Hapo ndo katika kufungwa mengi chai kufungwa matatu. Katika ligi za ndani humu zilikuwa hamna za timu zilikuwa labda zina ushindani. Kwa sababu gani? Kipindi cha mfano labda tulikuwa tunachezea upande mwingine labda sengine ya Pan Africa, tukutana na Simba, hatufungani sana zaidi ya 1-1, 2-1, 1-0. Kwa hivyo hamna sana kwamba kulikuwa labda kuna ushindani. Ushindani mimi nilikuja kukutana nao na ukawa unakuja kunisumbua wakati mimi napanda performance yangu na kuja kuwa national team. Kwa sababu nakuja nacheza mataifa yale makubwa. Kwa hiyo ndio nakutana na moto sio size yangu. Unacheza na Senegal, unacheza sio na Ivory Coast, unacheza Algeria, Tunisia, Morocco. Haya matimu mpira wa kwanza leo. Mpira mkali wao umeanza miaka tangu huko nyuma. Na mimi nakijua sasa hivi kwamba kwa nini mpira wao uko juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu nimezaliwa sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta bange, sijawahi yani kuvuta hata sigara, lakini mimi mapepe mpaka leo sijatulia. Mwenyewe najijua. Na siwezi kutulia kwa sababu kichwa nikikiangalia naona kama nasikia kuna wadudu hivyo wanachanganya kwenye kichwa. Kucheza mambo ya muziki sitoacha leo. Yaani mpaka labda niende mkongoja au nakufa kwa sababu iko ndani ya damu. Mimi na kundi langu naita Pista, joto kali, moto moto hatari. Mwenyewe najiita Pondamali, professional na Msenegali hatari. Ndio najiita. Liko Magomeni mapipa pale. Wale tu michepuko sio dili, etu siwe kama tumbili, michepuko sio dili, etu we wawili wawili, mapenzi kama bahari, mnajifanya hamjali, walokwenda Muhimbili sio hawana akili, tukaeni tufikiri. Hayo madudu yale nilikuwa natunga mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe na ngoma nilotunga za kufikia 30. Nimepiga mpaka ngoma moja ya Albino. Kikuona mimi nafurahi, kutwa nashinda najidai, wala mimi sioni ni chai, na kuona we ngali ngali. Albino tumetoka mbali, kikuchukua mimi sikubali. Mimi nalia kwa uchungu, nao wameumbwa na Mungu. Mimi nalia kwa uchungu, dunia kuwatenga mafungu. Sasa mashairi hayo yako mengi tu ya faida. Mimi siimbi sana kama wanavyoimba sio kina Kiba, kina Diamond. Mapenzi. Mimi kiimba mapenzi na yajua, nayo mapenzi ya Kigoma mimi yananitia homa, au mapenzi ya Musoma mimi yananichoma hapa. Mavina vina haya mimi nikilala tu saa 8 usiku nasikia kama na mashetani, naweza kuamka hivi nakuta mistari 8, 6 naandika. Sijui Mungu kipaji hichi kanipa. Ni wakati nacheza nilikuwa sina. Lakini hivi nilivyokuwa niko kwenye ukocha, hivi nilikuwa hivi hivi. Yaani naona tu mistari inateremka yenyewe. Ndazo ila Yanga siku yoyote watakanitimua. Hata hii ligi ile kwa mwakani wakaambia Juma kaa pembeni nisikilizie. Utanisikia niko mikoani tu kwanza na uwasha moto.